God is sending me to tell you one thing.
Mungu amenituma nikwambie jambo moja.
With all the wrong that you did,
Pamoja na makosa yote uliyoyatenda, Mungu amekusamehe.
God forgive you.
Amen.
God, He has forgiven.
Mungu amekusamehe.
God is sending me to tell you, with all the wrong that you did, there are some wrong you don't know if it was wrong.
Mungu amenituma nikwambie, pamoja na makosa yote uliyoyafanya. Kuna makosa ulikuwa hujui kama ni makosa,
You did not know if it was wrong before God.
hukujua kama ni makosa mbele za Mungu, lakini Mungu amenituma waambie watu wangu wamesamehewa, wamesamehewa.
But God has said it. Tell my people, they are forgiven. They are forgiven. You are forgiven your sin.
Umesamehewa dhambi zako.
God has forgiven your sin.
Mungu amesamehe dhambi zako, dhambi za kutokuamini.
The sin of unbelief. God will forgive you.
Mungu amekusamehe.
God will forgive all your sins.
Mungu amesamehe makosa yako yote.
God will forgive all your sins.
Mungu amesamehe dhambi zako zote.
He sent me to tell you.
Amenituma nikwambie, nenda waambie watoto wangu, waambie mimi ni kuhani mkuu,
Go and tell my children. Teach them. I am the highest priest. The highest priest of mercy,
kuhani mkuu mwenye rehema, wa msamaha, mwenye upendo.
of forgiveness, of love. I forgive them.
Nimewasamehe, nimewasamehe.
I forgive them. You are forgiven.
Umesamehewa, umesamehewa.
You are forgiven. I'm here to tell you, whether you ask or not ask, but God is sending me from today, from right now, you are forgiven.
Niko hapa kukwambia, iwe umeomba au hujaomba, lakini Mungu amenituma kuanzia leo, kuanzia sasa, umesamehewa.
God has forgiven sins.
Mungu amesamehe dhambi zako, dhambi zote ulizotenda, dhambi zote ulizozitenda, Mungu amekusamehe dhambi zako zote, dhambi za moyo wako, dhambi za nafsi yako, dhambi za roho yako, dhambi za ufahamu wako, dhambi za matamanio ya mwili wako.
All the things that you committed, all the sin that you have committed, God will forgive you. All your sin, the sin of your heart, the sin of your soul, the sin of your spirit, the sin of your mind, the sin of the desire of your body. God has forgiven.
Mungu amekusamehe.
God has forgiven the sin of unlove, the sin of ungiving.
Mungu amekusamehe dhambi za kutokupenda, dhambi za Mungu amekusamehe, amekusamehe dhambi zako zote.
God has forgiven. He forgive you all your sin. You are forgiven.
Umesamehewa, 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 umesamehewa dhambi zako zote, dhambi zako zote, dhambi zako zote, umesamehewa, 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 umesamehewa dhambi zako zote, dhambi zako zote, katika jina la Yesu umesamehewa dhambi zako zote, dhambi zako zote, katika jina la Yesu umesamehewa dhambi zako zote, dhambi zako zote, katika jina la Yesu umesamehewa, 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 umesamehewa katika jina la Yesu Kristo.
You are forgiven. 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 All your sin. All your sin. All your sin. You are forgiven. You are forgiven. You are forgiven. You are forgiven. All your sins. All your sins. In the name of Jesus, you are forgiven. All your sins. All your sins. In the name of Jesus, you are forgiven. All your sins. All your sins. In the name of Jesus, you are forgiven. You are forgiven. You are forgiven. You are forgiven. In Jesus' mighty name. The guilt that was in you,
Hatia iliyokuwa ndani yako
God is releasing.
Bwana Mungu anaiondoa.
The guilt that was inside of you, God is releasing.
Hiyo hatia iliyokuwa ndani yako Mungu anaiondoa, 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 anaiondoa ile hatia iliyo ndani yako, iliyo ndani yako, Mungu anaiondoa,
Is releasing you. Is releasing you. Is releasing you. The guilt that was the inside of you. That was the inside of you. God is releasing you. Is releasing you. Is releasing you.
anakuachilia.
Jesus is releasing you.
Yesu anakuachilia hatia yako yote, hatia zako zote zilizo ndani yako.
All your guilt. All your guilt that was inside you. We are serving a merciful God.
Tunamtumikia Mungu wa rehema, tunamtumikia Mungu wa rehema, tunamtumikia Mungu wa msamaha, tunamtumikia Mungu wa rehema, tunamtumikia Mungu mwenye upendo.
We are serving the merciful God. We are serving a forgiveness God. We are serving the merciful God. We are serving the loving God. All your guilt.
Hatia zako zote, hatia zako zote, Mungu anakuachilia, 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 anakuachilia.
All your guilt. God is releasing you. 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 You are forgiven. You are forgiven.
Umesamehewa, umesamehewa.
I'm seeing the clean way
Ninaiona njia iliyo safi mbele yako,
in front of you. I'm seeing the clean way in front of you.
ninaiona njia safi mbele yako, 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 naiona njia safi mbele yako katika jina la Yesu.
I'm seeing the clean way in front of you. I'm seeing the clean way in front of you. I'm seeing the clean way in front of you. I'm seeing the clean way in front of you. I'm seeing the clean way in front of you. In the name of Jesus. What I'm seeing, what I'm seeing, what I'm seeing, I'm seeing the clean way.
Nachokiona, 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 naiona njia safi, njia safi kwenye familia yako, ya watoto wako.
The clean of your family, of your children. I'm seeing your children. They are going to love God because of this mercy.
Nawaona watoto wako wanaenda kumpenda Mungu. Amen. Kwa sababu ya hizi rehema, kwa sababu ya hizi rehema, ninaona watoto wako, naona familia yako wanaenda kumpenda Mungu kuliko mwanzo.
Because of this mercy. I'm seeing your children. I'm seeing your family. They are going to love God like never before. I am seeing it. I am seeing it.
Ninaona, ninaona,
I am seeing it.
Forgiven.
Kwa kuwa umesamehewa, kwa kuwa umesamehewa, watoto wako wamesamehewa.
As long as you are forgiven, your children, they are forgiven. As long as you are forgiven, your family, they are forgiven.
Kwa kuwa umesamehewa, familia yako wamesamehewa.
As long as you are forgiven, all the sin that your family they are doing, they are forgiven today.
Kwa kuwa umesamehewa, dhambi zote familia yako wanazozifanya wamesamehewa leo, wamesamehewa leo, wamesamehewa leo, wamesamehewa kupitia wewe, wamesamehewa.
They are forgiven today. They are forgiven today. They are forgiven. Through you, they are forgiven. Because this forgiveness
Kwa sababu huu msamaha
is for generation.
ni kwa ajili ya vizazi, ni kwa ajili ya vizazi, ni kwa ajili ya vizazi.
Is for generation. Is for generation. He sent me. He sent me.
Amenituma mimi, amenituma waambie
Tell them, I am great God in my mercy.
mimi ni Mungu mkuu kwenye rehema zangu, ni Mungu mkuu kwenye rehema zangu, ni Mungu mkuu kwenye rehema zake.
He's great God in his mercy. He's a great God in his mercy. You are forgiven.
Umesamehewa.
All your fellow brothers, all fellow brothers, those who are drinking, they are doing all things.
Ndugu zako wote, ndugu zako wote pamoja na ulevi wao wanafanya yote, Mungu amewasamehe, amewasamehe leo, amewasamehe leo, amewasamehe leo.
God has forgiven them. He has forgiven them today. He forgive them today. He forgive them today. Your fathers, your mothers, your children, all the sins that your children they commit, they are forgiven.
Baba yako, baba zako na mama zako, watoto wako, dhambi zote watoto wako wanazozifanya wamesamehewa, wamesamehewa, wamesamehewa.
They are forgiven. They are forgiven. He sent me to come here to release forgiveness.
Amenituma nije hapa niachilie msamaha, niachilie msamaha, kuachilia msamaha, kuachilia msamaha.
To release forgiveness. To release forgiveness. To release forgiveness. Yes, as I said, you are forgiven as I said.
Ndio kama nilivyosema, umesamehewa kama nilivyosema, umesamehewa kama nilivyosema, umesamehewa kama nilivyosema, umesamehewa kama nilivyosema.
You are forgiven as I said. You are forgiven as I said. You are forgiven as I said. You will see what is going to happen.
Utaona kinachoenda kutokea
After this forgiveness.
baada ya huu msamaha.
You will see what's going to happen
Utaona kitakachoenda kutokea kwenye familia yako.
to your family. I'm seeing a salvation visiting your family.
Ninaona wokovu ukitembelea familia yako.
You have been struggling.
Umekuwa ukipata shida, umekuwa ukipata shida, lakini ninauona wokovu unaenda kutembelea familia yako.
You have been struggling. But I'm seeing salvation is going to visit your family. I'm seeing salvation is going to visit your family.
Ninaona msamaha, ninaona wokovu unaenda kutembelea familia yako.
Some of you, it was your wish. It was your wish.
Wengine ilikuwa ni matamanio yenu,
Some of you, your brother were drunkard. Some of you, your children, they were drunk, others womanizer.
wengine watoto wenu walikuwa ni walevi wa watu wanawake, wanaenda kupokea wokovu.
You are going to see them getting salvation. He sent me. He said, this forgiveness is for the generation.
Amenituma, amesema huu msamaha ni kwa ajili ya vizazi, kwa ajili ya vizazi.
For generation. All the sins of your family is forgiven.
Dhambi zote za familia zako zimesamehewa, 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 zimesamehewa.
Is forgiven. Is forgiven. Is forgiven. They are not going to be a slave of sin anymore.
Hawaendi kuwa watumwa wa dhambi tena.
After this prayer, after this prayer, you are going to see the result.
Baada ya maombi haya, baada ya maombi haya unaenda kuona matokeo,
Because when God is forgiving you,
kwa sababu Mungu anapokusamehe,
when God he allows his mercy upon you, the future becomes bright.
Mungu anaporuhusu rehema zake kwako, hatima yako inakuwa angavu,
Because our wrong is a hindrance.
kwa sababu makosa yetu ni kizuizi, ni kizuizi.
It's hindrance. Our wrong is hindrance.
Makosa yetu ni kizuizi,
But as long as God will forgive you,
lakini kwa kuwa Mungu amekusamehe,
everything you are going to do,
kila utakachoenda kukifanya
you will see the bright way.
utaona hatima angavu.
You are praying for your family.
Ulikuwa unaiombea familia yako,
You are praying for your family, some of you.
ulikuwa unaiombea familia yako,
The mercy of God is visiting your family from today.
rehema za Mungu zinatembelea familia yako jioni ya leo, zinakutembelea.
It is visiting you. Their wrong was blocking them to see Jesus.
Makosa yao yalikuwa yanamzuia wasimuone Yesu.
Their wrong was blocking them to see Jesus.
Makosa yao yalikuwa yanawazuia wasimuone Yesu.
Now he forgives them.
Sasa amewasamehe, wanaenda kumuona Yesu, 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 wanaenda kumuona Yesu.
They are going to see Jesus. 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 You will testify.
Utashuhudia.
I'm seeing some of you
Ninaona baadhi yenu
bringing other brothers coming to the church.
mkiwaleta ndugu zenu wengine hapa kanisani.
I'm seeing spiritually.
Ninaona kiroho, ninaona rohoni,
I'm seeing spiritually. I'm seeing the call of I'm tired, I want to follow Jesus.
ninaona simu zikipigwa kwamba nimechoka, nataka nimfuate Yesu.
I'm seeing the call.
Ninaona simu zinapigwa, ninaona simu zinapigwa
I'm seeing the call that I'm tired, I want to follow Jesus.
kwamba nimechoka, nataka nimfuate Yesu.
I'm tired, I want to follow your God.
Nimechoka, nataka nimfuate Mungu wako.
I'm tired, I want to follow your God.
Nimechoka, nataka nimfuate Mungu wako.
I'm tired, I want to follow your God.
Nimechoka, nataka nimfuate Mungu wako.
Forgiveness.
Msamaha, msamaha
Forgiveness is a clean way.
ni njia safi.
When God, he forgave the people of Israel,
Mungu alipowasamehe wana wa Israeli,
he opened the doors.
alifungua milango.
They complain,
Malalamiko
make God to stay away from them.
yalimfanya Mungu awe mbali nao.
After forgiveness, makes God to walk with them.
Kusamehe ulimfanya Mungu atembee pamoja nao.
The same thing. You are going to see God walking with you.
Kitu hicho hicho utaenda kumuona Mungu akitembea pamoja nao.
You are going to see God.
Unaenda kumuona Mungu,
You are going to see the joy of the Lord walking with you again.
unaenda kuiona furaha ya Bwana ikitembea pamoja nawe tena.
What I'm telling you, this is what he sent me.
Nachokuambia hicho ndicho alichonituma.
I spent all the night from yesterday
Nimeutumia usiku mzima kwenye maombi
until today morning.
mpaka asubuhi ya leo.
I stayed there, prayer, prayer, prayer.
Nimekuwa naomba, naomba, naomba.
He did not say anything.
Hakusema chochote.
And they said, listen, son of man,
Na akaniambia, sikiliza,
go to my people
waendee watu wangu,
and they tell them, I forgive all the sin and the sin of their generation.
waambie nimesamehe dhambi zao zote na dhambi ya vizazi vyao.
I'm the man who deliver what God has said.
Mimi ni mtu nayesema kile ambacho Mungu amesema.
You are wishing your brother,
Ulikuwa unatamani ndugu zako, kaka yako, mama yako, fulani na fulani, hata watoto wako.
your mother, you are so and so, even your children. You are praying to dedicate your children to God.
Ulikuwa unaomba kuwaweka wakfu watoto wako kwa Mungu.
Listen to me.
Nisikilize,
Already they are dedicated after this mess.
tayari wamewekwa wakfu kwa Mungu.
After this forgiveness, out of this mess, see what is going to happen.
Baada ya msamaha huu, baada ya rehema hizi, ona kinachoenda kutokea.
Your children, they are going to love God.
Watoto wako watampenda Mungu, hata wewe mwenyewe utashangaa,
Even you will wonder. Because the mercy of God is allowing God to visit us.
kwa sababu rehema za Mungu zinamruhusu Mungu atutembelee, zinamruhusu Mungu atembee pamoja nasi.
It's allowing God to walk with us. The mercy of God and forgiveness of God,
Rehema za Mungu na msamaha wa Mungu ni nuru ya Mungu.
it's a light of God. God is great in his mercy.
Mungu ni mkuu katika rehema zake na
And you are forgiven.
umesamehewa.
So the past, your past is closed.
Kwa hiyo mambo yako yaliyopita yamefutwa.
The wrong of your family is deleted.
Makosa ya familia yako yamefutwa.
If you have a husband home, tell your husband, God has forgiven you.
Kama una mume nyumbani, mwambie kwamba Mungu amekusamehe.
If you have your children home, tell them, God has forgiven you of you.
Kama una watoto nyumbani, waambie Mungu amewasamehe ninyi nyote.
Because there are some things they may do even you without knowing that they are doing.
Kwa sababu kuna vitu wanafanya hata bila wewe mwenyewe kufahamu.
You will see the way your heart is going to be visited by God himself.
Utaona jinsi gani ambavyo moyo wako utatembelewa na Mungu.
You will see the way your heart
Utaona jinsi ambavyo moyo wako
is going to be released by God himself.
utaachiliwa.
You have never experienced joy.
Hujawahi kuiona furaha kama hiyo.
But the highest level of joy is going to manifest in your heart.
Lakini kiwango cha juu mno cha furaha kinaenda kudhihirika ndani yako.
Our sins and our wrong,
Kwa sababu dhambi zetu na makosa yetu ni vizuizi vikubwa mno kwenye maisha yetu.
it is a great hindrance to our life. As we know, there are a lot of things is going on in our mind.
Kama tunavyojua, kuna mambo mengi yanaendelea kwenye fahamu zetu, kwenye ufahamu, kwenye ufahamu, kwenye fahamu.
Mind, mind, mind. But God,
Lakini Mungu
He forgives us.
ametusamehe.
And we are praising God for it.
Na tunamsifu Mungu kwa ajili ya hilo.
We are praising God for it.
Tunamsifu Mungu kwa ajili ya hilo.
We are praising God for it.
Tunamsifu Mungu kwa ajili ya hilo.
You can.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.